Mambo vipi Tanzania? Karibu kipindi chako cha Minibuzz. Kama kawaida tuko mtaani, tuna mada mbili. Mara kwanza tunauliza wenye mamlaka kutokutendea haki waendesha bodaboda, nani wa kutetea mnyonge? Ya pili Kanki,
Mada ya pili tena sasa hivi inasema, unafikiri kuna wakati kutakuwa kuna usawa duniani? Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye Minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Karibu Mtanzania, karibu kwenye kipindi chako cha Minibuzz, kipindi ambacho kinakupa fursa Mtanzania kuongea masuala muhimu yanayohusu maisha yako, masuala ya kiuchumi, ya kisiasa, changamoto kwa nazo kama Watanzania, tumetoka wapi, tunaenda wapi, na Tanzania tunayoitaka tunataka iweje. Kama unavyojua tunasemaga ikinyesha mvua,
Kazi itafanyika.
ikitokea tetemeko la ardhi,
Kazi itafanyika. Ukiumwa na mafua, kazi itafanyika.
kazi itafanyika. Unabanwa koo na kohoa.
Kazi itafanyika.
Ndio maana Watanzania tuko hapa. Utaona sauti yangu leo kidogo iko tofauti na sina ule uchangamfu wa kawaida ambao nakuwa nao, lakini nikasema kwa sababu jina langu mimi ni mtumishi, yaani AK yangu ni mtumishi na nawatumikia Watanzania kwa miaka 13 ya uandishi wa habari na sheria, basi ni sina budi ya kukwepa, ni lazima nije kufanya kazi kwa Tanzania. Jina langu Daniel Kijo, ukipenda niite mtumishi kama nilivyosema, kwa sababu mimi nakuhudumia wewe na mafua yangu niko hapa. Daniel, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kanki Mwegomole, unaweza kaniita dada mzalendo kwa sababu mimi na upendo na nchi yangu. Nasema asante sana wewe mtazamaji popote pale ulipo kwa kuangalia vipindi vya Minibuzz.
Na kweli kaka kuna upendo. Mwingine hapa na mafua angesema kaa mbali, wewe hujalalamika kabisa. Kweli bwana familia. Kipindi kimeanza, utegemee kupata mambo mazuri kama kawaida tunafanya kipindi cha Tanzania, utegemee kusikia sauti ya Tanzania wenye upendo, wenye uzalendo wakiwa wanaelekea sehemu zao za kazi. Utegemee kusikia mitazamo halisi ya wazungu wanasema honest, ambayo inatoka moyoni, na utegemee kupata suluhisho kuhusu masuala ambayo na hakika hata wewe atakuwa nakugusa. Mapumziko mafupi, tukirudi mtajua Tanzania tuko nao kwenye basi leo kwenye ruti yetu, na mtasikia mada hizi ambazo tunajadili, na mwisho wa siku faida kubwa sana itapatikana.
Get the new Vodacom smartphone, the cheapest smartphone in Tanzania, for only 100,000 shillings, and you will absolutely be able to watch live TV and enjoy surfing, chatting, and more. On top of that, when you buy a smartphone today, you will take it home plus free 3 GB to surf on the super fast internet and 1200 SMS to use for 6 months. Buy your new Vodacom smartphone at any Vodacom outlets. Vodacom, power to you.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank,
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tunatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, na wakati wa kupata mada ya kwanza inayotufungulia dimba umefika. Kanki, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema wenye mamlaka kutotenda haki kwa madereva wa bodaboda.
Naam.
Nani wa kumtetea mnyonge? Cha kwanza, unajua madereva wa bodaboda kama tunavyojua walikuwa wamekatazwa kuingia mjini hivi karibuni.
Hivi karibuni kuna tamko
Sasa wanasema kuna utata ambao unaendelea kuhusu hizi faini za watu wa bodaboda. Kwanza ilisemekana kwamba ukitaka kuingia mjini unatakiwa kulipa 100,000, kibali maalum.
unapewa kibali maalum.
Lakini cha kushangaza, stakabadhi ambayo unapewa au risiti unaopewa haionyeshi kwamba umelipa 100,000.
Mfano
Cha kwanza. Cha pili ni kwamba kama kuna mtu ambaye alilipa, inasema hivi kwamba kuna mtu ambaye alikamata akalipa 650,000, lakini stakabadhi yake ilionyesha 100,000.
kwa alikamatwa sasa akiwa mjini sema akalipa 600,000.
Alikamatwa akiwa mjini 650,000, lakini risiti yake iliandikwa 100,000. Mwingine akakamatwa na 350,000, lakini cha kushangaza risiti yake iliandikwa 3,000.
Unaona? Sasa kuna mambo mengi ambayo yanatendeka hapo. Sasa tunataka kujua, je, nani wa kumtetea mnyonge na wa kumtetea haki zake?
Oh. Aha.
Baba Samani, ulishasikia kuhusu hii story watu bodaboda kuto kuingia mjini?
Kutoingia mjini nimesikia.
Ulisikia sababu ni nini?
Ninapoangalia, ninaposoma kwenye magazeti ni kama walikuwa wanasema wanapoingia mjini, kwanza labda ni sehemu ambayo kuna watu wengi, kwa kunaweza kuwa kuna wengine ambao wakajipenyeza ambao watakuwa labda ni wezi, kwa hiyo wakatumia pikipiki kwa kuiba na kukimbia. Kwa hiyo naweza nikawa nisizijue sababu zote, lakini hiyo ni mojawapo.
Hiyo ni mojawapo. Wonderful.
Mimi mwenyewe unavyoniona hapa nilikuwa dereva. Sasa hivi imebidi nirudi kwenye kazi zangu za ujenzi.
Elezea nani sakata zima ukiwa, kwa sababu naamini nilikukuta ukiwa bado dereva.
Eh.
Ili anzaje, umeambiwaje?
Sasa unajua mimi nilikuwa naendaga kama mara mbili mara tatu mjini.
Kwa siku unapeleka wateja wako.
Eh. Napeleka wateja yangu.
Naam.
Sasa hili zoezi lilokuja kukatisha hii tusipoenda mjini. Yaani inakuwa siku unajiiba tu unapita, bahati ukikamatwa ndio hivyo. Usipokamatwa unarudi. Sasa nikaona mbona hii inakuwa ngumu?
Waliwaambiaje ile hii stakabadhi maalum ya 100,000 kuruhusu kuingia mjini, ulisikia kwamba kuna watu walikuwa wanalipwa wanaruhusiwa kwenda mjini?
Nilisikia kuna watu walikuwa wanalipa.
Na ulijua ni kiasi gani? Labda ulisikia kiasi?
Ah, sijajua, mwingine anakuambia ah, nimekamata nimetoa laki, mwingine nimetoa 70. Ndio hivyo nasikia kwenye kijiwe wanaongea. Kwa hiyo sasa mimi nikaona sasa kufanya hizi kazi za ruti fupi hizi ni hela ndogo sana, upate hela ya bosi, upate na hela ya kwako, ikawa ni ngumu.
Okay, sawa.
Nadhani kitu cha kushangaza ni kwamba ripoti ambayo inasemekana kwamba hao sisi tunatoka kwenye gazeti, hao madereva wa bodaboda walipelekwa katika mahakama ya hakimu mkazi Sokoine Drive na walitozwa faini ya uzururaji, ambapo mmoja alitozwa 450,000, mwingine akatozwa 650,000.
Hapo sisi tumesoma kwenye gazeti though. Naam.
Lakini cha kushangaza kwamba risiti hizo walikuwa wamepewa zilikuwa zimeandikwa 100,000. Sasa tunataka kupata maoni ya Watanzania. Kaka, nini maoni yako unaposikia hivi?
Sheria haifuatwi kama vile inavyotakiwa ifuatwe. Kama ikiwa sheria imewekwa na wao viongozi husika wakasema kwamba unatakiwa kulipwa au kutozwa faini shilingi 50,000, alafu inakuja na tozo shilingi 400,000, alafu kwenye stakabadhi inaandikwa 100,000, ni ubadhirifu, kwamba kuna watu wanafanya kitu kinyume na sheria. Kwa hiyo kama mimi binafsi inaniumiza ndani, kwa sababu wanaofanya kazi ya bodaboda wengine wadogo zetu, kutengeza kwa ni mimi mwenyewe binafsi. Sasa ninapokamatwa kweli najua nivunja sheria, lakini ninapoambiwa nilipe, basi nilipe kile kitokana kile kilichofanyaje, kilichoamriwa.
Kwa kweli mimi nasema ya kwamba kuna watu wanacheza na mihuri ya serikali. Nasikia? Kuna watu wanacheza na mihuri ya serikali. Mimi nahisi ya kwamba kuna mihuri artificial inatengenezwa mtaani wakikompea na mihuri ya serikali. Ndio maana unakuta kwamba stakabadhi zingine sio kwamba zinazofika nani, zinazotolewa kweli na serikali.
Bado kuzama ndani umefika. Hebu tuzame ndani tumsikie mtaalamu na kuendelea na maoni ya Tanzania.
Haki ni neno pana kidogo, lakini kwa ufupi kabisa tunaweza tukasema ni yale mambo ambayo mtu anastahili kuyapata. Labda tuwatizame madereva kwa upana kidogo. Dereva kama mtu, kama binadamu, haki zote za binadamu kama zinavyofahamika anakuwa nazo. Kwa upande wa zile haki za dereva kama mwajiriwa, ili azipate na aweze kuzidai, lazima kwanza awali kabisa tujiridhishe, je, huyu dereva tunayemzungumzia ni mwajiriwa? Kwa sababu the fact kwamba unafanya kazi yangu kisheria haikufanyi wewe kuwa mwajiriwa automatically, la hasha. Neno mwajiriwa kwenye sheria lina tafsiri yake. Unaweza ukawa unafanya kazi kwangu lakini unajitegemea. Kwa Kiingereza tunasema you are an independent contractor. Kwa hivyo zile sheria za mwajiriwa wewe hautazipata. Kama umeniajiri nikapata madhara nikiwa kazini, ajali, kuumia na vitu vya namna hiyo, unatakiwa kunilipa. Sawa. Lakini ili niweze kulipwa, swali la kwanza, je, nilikuwa mwajiriwa? Kwa hivyo Ukiweza kuprove kwamba sikuwa mwajiriwa in the first place, bali nilikuwa tu mtu ambaye niliitwa kupewa kazi na ninajisimamia mwenyewe, then hii haki ya kulipwa under employer's liability sitakuwa nayo. Ushauri wangu wa kwanza ni wahakikishe wana mikataba baina yao na waliowapa hivyo vyombo.
Zama ndani tumesikia samada inaendelea.
Sasa hivi nchi yetu tatizo kubwa ni rushwa, ambayo rushwa yenyewe sio ya mtu mmoja au wawili, ni mtandao.
System.
Kwa ndio maana ukiangalia kwa mfano sasa, kama mtu anapewa risiti, ametoa hela hizi, risiti inaandikwa vingine, na anajua kabisa kwamba hajatendewa haki, lakini sasa hata kama akienda kulalamika, popote atakapokwenda anakuta pia hakuna haki.
Yeah.
Kwa ataona kwamba nitatumia muda wangu kwa ajili ya usumbufu, na huko ninakokwenda inawezekana pia nisitendewe haki. Kwa ndio maana unakuta sio kwamba anafurahi, lakini kwa ajili ya kukwepa kule usumbufu na kutokuwa na uhakika kwamba atatendewa haki, anaishia tu kuumia, anachukua hiyo risiti, anajua kwamba nimeonewa. Kwa wanaishi kwa uchungu. Kwa hiyo wengi, kwa sababu ya tatizo la rushwa, watu wengi sana wana uchungu katika mioyo, kwa sababu wanaona haki haitendeki. Ni nani atakayetutendea haki?
Mama, suluhisho iweje? Kama mzazi, inawezekana vijana wako wapo wanafanya shughuli hizi na wewe ni mlezi Kiafrika, mama ni mlezi wa watoto wote kwenye jamii.
Ndio.
Unashauri nini?
Mimi ushauri wangu nilikuwa naomba serikali ikae chini iangalie kama hawa watoto wawafanyeje, kwa sababu kama hizi pikipiki waliwaletea wajikamue kimaisha, na sasa hivi wameshaanza, na ndio maana wamesharudi kwenye panyarodi. Sasa wanaporudi kwa panyarodi, wakiwakamata wanawachoma moto. Sasa nia yao ni kuwaua au nia yao ni kuwakwamua kimaisha? Naona? Lakini sasa wao wangefanya tu la maana kwamba hawa nyinyi kaeni hapa tuwape semina. Mapikipiki yenu mnatakiwa mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi. Mtu kama hakuweka vigezo vile alivyopewa kwenye semina, basi aachie ngazi.
Suluhisho unasemaje?
Suluhisho hili kwa kweli waangalie hususan kwa hawa watendaji, sababu unapo mpiga mtu faini ya shilingi kadhaa, unampa risiti ya shilingi kadhaa. Moja, na sisi wenyewe tuangalie tunapopewa ile stakabadhi tuangalie na kile kiasi tulichotoa, je, kinaendana? Tusiwe na hofu kuhoji kwa nini imekuwa hivi. Unajua kitu kimoja kiko hivi, tunashindwa kuhoji kwa nini umenipa hiki na hapa kimeandikwa hiki. Hii ndio tatizo letu.
Tumefika mwisho wa hii mada na Kanki, ndio maana mimi nasemaga kila siku imani zetu wengi ni za kinafiki. Mimi nasemaga kila siku tumetengenezewa systems ambazo zinafanya Mungu, samahani mtumishi wa Mungu, this is mtazamo wangu kwamba yani binadamu, sisemi Mtanzania, binadamu wa sasa ni kwamba ile ukaribu wa Mungu wa kweli ambaye yuko ndani, kama ni Allah, kama ni Yesu kwako, yule ndani ambaye anakufanya uhitaji kwenda kanisani, yuko na Mungu, sio Jumapili tu, hayupo. That's a problem. Yaani kwamba tunahubiri, tunatoa misikitini, tunaswali Ramadhan, tunavaa kanzu, Pasaka tunafunga, lakini ndani, sio nje. Tunafanya dini ya nje. Lakini yule Mungu ambaye yuko na wewe ukiwa mwenyewe kwamba hapana, kutenda haki, upendo, mke wake hautoki nje ya ndoa, hata masaa yote siku 63, siku 364, sio tu wakati wa Krismasi au wakati wa Idi au Ramadhan tu, huyo ndo hatuna. Sasa kama wewe ni mtu wa imani kama alivyosema wengine hapa, tutafute kumjua kwa kama suluhisho. Amesema tutafute kuwa na Mungu wa kweli, sababu yule atakufanya hata utamwogopa Mungu kuliko binadamu, na utataka thawabu yako iwe kule kuliko hapa.
Mimi baada ya kusoma hii mada na kusikiza maoni ya Watanzania, nimegundua kitu kimoja. Bado sisi wengi hatufahamu haki zetu.
Yeah.
Hatufahamu sheria, hatufahamu.
Unafikiri tatizo ni kutokujua haki?
No. Ngoja kwanza Dani. Hiyo yote umeongea, lakini in addition to ulichoongea kwamba cha nyongeza ni kwamba unajua, kwa mfano huyu mtoto wa bodaboda amemaliza labda darasa 7 au form 4. Hajui chochote, hajui hata kuiona katiba. Mwenyewe hajui haki zake ni nini. Anakamatwa, anapelekwa. Unaona? Na kati kuna taratibu kabla hujakamatwa na kwenda kupelekwa. Kuna taratibu lazima kusomea umekosa nini na hivi na hivi.
Na ile charge lazima iendane na unachosimamishwa mahakamani.
Ehe. Safi sana. Na pale unapolipa mahakamani ile receipt unaopewa lazima iendane, yani mtiririko ufuatane, kama moja iende 1 mpaka 10 au 1 mpaka 5, sio 1 7 8 10 si kuna ngapi. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri madereva wote wa bodaboda mfahamu haki zenu.
Anyway, tumefika mwisho wa mada kwanza, tutapumzika kidogo, after tutapata mada pili.